Tusipoziponya familia zetu tunatengeneza majanga. Nitakwambia kesho kilichotokea baada ya watoto kufanya haya madudu. Nini kilitokea? Tutaeleza kwa muda mfupi, alafu tutaingia kwenye maombi, kwa sababu kesho ni maombi zaidi, ili tuendelee kuombea familia zetu. Kwa hiyo familia hii ilifanya mambo ya ajabu, na kuhani alikuwa busy kushughulika na mioyo ya wenye dhambi wengine, wakati dhambi ziko nyumbani mwake. Ndipo siku moja ndo anakuja kushituka, wanamletea taarifa za watoto wake kwamba watoto wako wamefanya uzinzi kwenye hema, wamefanya uzinzi, mambo ya ajabu, wameharibu hata zabihu, wameharibu hata sadaka. Ndo anawaita. Bahati mbaya sasa baba watu alikuwa mzee, anawaita anasema, wanangu, kwani mnafanya hivi? Wanamwambia hamna bwana, ni watu tu wanatusingizia, ni watu tu wanasema uongo. Lakini Biblia inasema hasira za Mungu ziliwaka. Ndio maana nimewaambia tusipowalea watoto kwenye malezi yaliyo sahihi, tutaharibu familia, lakini tutaharibu na kanisa pia. Tutaharibu kanisa, litakosa ushuhuda, nguvu ya injili itapungua. Unajua kuna shida wakati mwingine watu wanatamani sana kuiona familia yako ilivyo ili waoanishe na maneno yako. Ndio maana Paulo anasemaje? Mtu akitaka kuwa kiongozi ametaja sifa. Unajiuliza kwa nini Paulo ametaja sifa za familia? Kwa nini hajataja sifa za elimu? Kwa nini asemi anayetaka kuwa kiongozi awe na diploma, awe na degree, awe na nyumba 5, awe na magari, awe analipa mshahara kiasi hiki, awe na nini? Hajataja yote, anataja sifa za familia. Awe mume wa mke mmoja. Sasa wewe kama una michepuko, una sifa za kuwa mzee wa kanisa kweli? Una sifa za kuwa mwimbaji? Kama wewe ni mlevi cha pombe, una sifa? Maana amesema asiwe mlevi. Ametaja mambo yote ambayo yanahusika kwenye familia. Maana yake Paulo alikuwa genius, alielewa kwamba mtu akivurugwa kwenye familia ataongozaje kanisa? Unajua ukiongozwa na mtu mwenye stress kichwani ni shida, tabu. Umewahi kutana na mtu aliyegombana na mke wake alafu akaja kuhubiri? Mahubiri yatakuwa ni atasoma kifungu kinasema fungu la 10, mahubiri yanahusu wanawake vichwa vibovu. Amesema fungu la 10, alafu anafika anasema wanawake si waone hawa vichwa vibovu kabisa, hawafai kabisa. Yaani wanawake, kumbe kavurugwa nyumbani. We baba, kama wewe ndoa inakusumbua, wako wenzio wanakula kuku kwa mlija, wako wenzako wanamshukuru Mungu ndoa zimekaa sawa. Usigeneralize matatizo yako.